DW Habari za Afrika.
Geneva. Umoja wa Mataifa leo umeyataka mataifa ya dunia kutowasahau raia walionaswa katika vita vya Sudan na kutoa wito wa dola bilioni 4.1 ili kuyakidhi mahitaji yao ya kiutu. Afisi ya Umoja wa Mataifa inayoratibu masuala ya kiutu OCHA, katika taarifa ya pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi UNHCR, wamesema fedha hizo pia zitatumika kuwashughulikia wale waliokimbilia mataifa jirani. Umoja wa Mataifa unasema watu milioni 14.7 wanahitaji misaada huku milioni 1.5 kati yao wakiwa wamekimbilia Jamhuri ya Afrika ya Kati, Chad, Misri, Ethiopia na Sudan Kusini. Haya yanafanyika wakati ambapo pande zinazozozana nchini Sudan zikiwa zimekubaliana kukutana kwa mazungumzo huko Uswisi ili kutoa nafasi ya misaada inayohitajika mno katika nchi hiyo. Mkuu wa shirika la misaada la Umoja wa Mataifa Martin Griffiths amewaambia waandishi kuwa amezungumza na wakuu wa pande zinazopigana na wote wakakubali kukutana ili kujadili utoaji wa misaada. Bamako. Mali imesisitiza kujiondoa kwake kutoka Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS, ikisema haifungwi na sheria ya muda ya mwaka mmoja mwanachama kutoa ilani kabla kujiondoa. Haya yamesemwa na wizara ya mambo ya nje ya Mali katika waraka ulioonekana na shirika la habari la Ufaransa AFP. Serikali ya kijeshi ya Mali ilitangaza kujiondoa kutoka kwenye jumuiya hiyo mnamo Januari 28 pamoja na majirani zake wa Burkina Faso na Niger. Ila kipengee 91 cha sheria ya ECOWAS kinasema wanachama wanafungwa ndani ya muungano huo kwa kipindi cha mwaka mmoja baada ya kufahamisha kuhusu kujiondoa kwao. Lakini Mali inasema sheria hiyo haihusu, kwani ECOWAS yenyewe iliyakiuka makubaliano hayo kwa kuifunga mipaka ya wanachama wake na Mali mwaka 2022. Harare. Baraza la mawaziri la Zimbabwe limekubali kuifutilia mbali hukumu ya kifo kufuatia miezi kadhaa ya malumbano bungeni. Baraza hilo la mawaziri limeamua sasa kwamba watakaopatikana na hatia ya makosa makubwa zaidi watapewa kifungo kirefu jela. Mwaka uliopita baraza hilo liliwasilisha muswada bungeni wa kuifutilia mbali adhabu hiyo iliyorithiwa kutoka kwa wakoloni wa Uingereza. Mara ya mwisho Zimbabwe kutoa hukumu ya kifo ilikuwa mwaka wa 2005. Rais Emmerson Mnangagwa, ambaye mwenyewe alikuwa amepewa hukumu ya kifo wakati wa kupigania uhuru nchini humo, amekuwa akishinikiza kuondolewa kwa hukumu hiyo. Na hatimaye Abidjan. Mashindano ya kombe la mataifa barani Afrika AFCON yanaingia hatua ya nusu fainali leo, huku mabingwa mara tatu Nigeria wakiwa watapambana muda si mrefu kutoka sasa na Afrika Kusini katika nusu fainali ya kwanza itakayochezwa kuanzia saa 2 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Nigeria wamepewa nguvu na kurudi kikosini kwa mshambuliaji wao Victor Osimhen ambaye kwa siku kadhaa hakufanya mazoezi. Wanapambana na Afrika Kusini yenye idadi kubwa ya wachezaji wanaocheza katika ligi ya nyumbani na ambao waliiondoa Morocco kutoka kwenye mashindano hayo katika hatua ya robo fainali. Baadaye leo wenyeji Ivory Coast walioipeleka nyumbani Mali watakuwa wanapambana na wawakilishi wa Afrika Mashariki Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika nusu fainali ya pili. Kongo ilitinga nusu fainali baada ya kuibwaga Guinea. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka Bonn.